Hivyo tuna uwezo wa kuanza on time. Alhamdulillah, imeanza kurekod. Darsa ni tajwid, sifa za herufi. Sifatul huruf, sifa za herufi. Jana tulianza utangulizi, ni somo muhimu sana sana sana, na actually mimi nalipenda sana hili somo. Ni kama vile nilivyosema nalipenda mada na hili pia, sababu ni mepesi sana na yanakufanya unakuwa makini katika usomaji wako wa Qur'an. Sogeza kwa karibu. Bismillah. So na imani na wewe umetulia. Tunaweza kuanza class. Tutatumia kitabu chetu cha Kiswahili. Kutakapokuwa na uzito wa kuelewa, basi tutarudi katika mfumo wa picha kueleweshana vizuri. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna wa yanfa'na. Amin ya rabbi. Okay, sifa za herufi tulisema kwanza, yani tafsiri yake, haya masomo tunayoyasoma nahitaji yawe kama mfumo wa picha. Tunapoongea kitu basi kipige picha kwenye akili yako. Hivyo ndo namna unavyotakiwa kuielewa Qur'an. Chochote unachokisoma wewe kwanza kiweke kwenye mfumo wa picha. Tukiongelea sifa za herufi, basi utakuwa kwanza huo umeshaivuta katika mfumo wa picha. Sifa za herufi, sifa ni kitu gani tunaposema hivyo? Okay. Sifa za herufi. Kuna sifa za kitu fulani, sifa za kitu hichi, lakini sasa tunasoma sifa za herufi. Tukasema sifa zipo, herufi moja ina uwezo wa kuwa na sifa 4 mpaka 5. Klasi moja ina uwezo wa kuwa na sifa 4 mpaka 5. Inshallah niorodheshe maswali yote na imani nitayajibu after class na nitapitia hapo. Hizo sifa ndo zinakwenda kuijenga herufi mpaka wewe uitamke kwa ufasaha. Zinajengwa na sifa. Jana tulionelea majina yake. Ndio majina yenyewe ni haya hapo. La kwanza Alhams, Aljahr. Tukasema sifa hizi zipo aina mbili. Aina ya kwanza ni sifa za kudumu zinazokuwa na kinyume, yani sifa zenye opposite, positive na negative. Tutumie hicho Kiswahili, it means hasi na chanya. Kama vile niseme mrefu, mfupi, mnene, mwembamba. Hiyo ndio inakuwa sifa zinazokinzana, zina huku na huku. Okay, so sifa za herufi hapa hatuendi, hapa tunaziangalia katika usomaji wake, hatutoziangalia katika maumbile yake. Labda swad inaandikwaje, huko tulishajifunza zamani na mpaka tumeshazifahamu hizo herufi. Sifa ya kwanza inaitwa Alhams. Hebu leo tuianze ya kwanza ili tuende sawa kwa yule ambaye atakuwa bado hajapata picha yoyote katika kichwa. Alhams na Aljahr, hii ni sifa ya kwanza. Alhams na Aljahr, kwa kuwa ni sifa ya kwanza, insha Allah hizi zingine zote tutakutana nazo, labda tuzisome majina yake yote. Ya pili inaitwa ashidda, atawassutu, arrakhawa. Hizi ni sifa zenye positive na negative. Istif'al, istila. Okay. Hii kwenye hii ya pili ambayo yenyewe ina sehemu tatu. Hii ina sehemu tatu, ni kama vile useme mnene, mwembamba na saizi ya kati. Okay. Kwa kuna vitu ambavyo viko hivyo, sio tu kwamba inakuwa tu ni positive na negative basi, bali kuna kati na kati. And then kuna isti'la na istifal, al-infitah na itbaq, al-idlaq na ismat. Hapa tunaziona ziko tano. Hizi ni sifa za herufi. Lakini hii ya mwisho hii ya mwisho tutaiacha kidogo. That's why kule katika picha aliziandika ziko nne, zilionyeshwa ziko nne. Hii ya tano haikuonyeshwa. Hii ya tano haipo kwenye usomaji wa Qur'an, bali ipo kwenye lugha ya Kiarabu. Tutaiona, lakini sio katika usomaji wa Qur'an. Kwenye usomaji wa Qur'an sifa za herufi zipo kwenye ambazo zina positive na negative ziko nne peke yake.
1, 2, 3, 4. Hii hapa ni kwenye lugha ya Kiarabu, matamshi ya Kiarabu tu ukiwa unaongea kawaida, sio katika usomaji. Ndio kuna idhlaq na ismat, tutaiona pia huko mbele. And then katika sifa ambazo zenyewe ni za kudumu na hazina negative, yani tuseme zina positive tu, qalqala. Alafu kuna as-safir, kuna al-lin, tumeiongeleaga al-lin kidogo, lakini huku tunaigusia tena. Al-inhiraf, at-takrir, at-tafashi, al-istitala. Hizi ni sifa zipo saba, tukiongelea ambazo zenyewe zina positive tu na hakuna negative katika sifa zake. Sasa leo tuanze ya kwanza ambayo inaitwa sifa. Tuanze ya kwanza ambazo ni sifa zenye positive na negative, sifa zenye hasi na chanya, sifa ambazo zinakinzana, zina huku na huku. Okay? Tuzianze hizo, alafu tutakuja kuzisoma ambazo zenyewe zina positive tu, hazina negative. Ni Alhams na Aljahr. So leo tutakaa na hichi kisehemu hapa ili tukielewe vizuri. Actually ni somo rahisi sana. Niweke hivi, naweza ukazoom kwako. Mimi nimeweka hivi ili ionekane yote kwa umoja mwanzo hadi mwisho. Tuanze na Alhams. Alhams. Ukisikia neno Alhams ni nini? Alhams anasema kilugha tu, yani kimtaani mtaani, ukisema Alhams lina maana ya kufichwa, kufichwa kwa kitu, maana yake ni Alhams. And then sasa tukisema katika Qur'an, hiyo Alhams inatumikaje kisheria? Yani katika Qur'an anasema ni kuendelea kwa pumzi wakati wa kutamka herufi, ni kuendelea kwa pumzi wakati wa kutamka herufi kutokana na udhaifu wa asili yake, na inasababisha kuegemea kwake makhraj. Subhanallah, afwan, nirudie tena kwa uelewa wangu ambapo nisitumie hapa. Tukisema Alhams ni kuendelea kwa pumzi wakati wa kutamka herufi. Ukiwa unaitamka herufi hiyo, pumzi inaendelea kutoka, na hiyo ni kutokana na udhaifu wa makhraji yake. Yeah. Hapo itakuwa imekaa vizuri zaidi. Kisheria katika Qur'an tunaisema ni kuendelea kwa pumzi wakati wa kutamka herufi, eka koma. Sasa hapa ili uelewe vizuri kilichomaanishwa na huyu Google ni hivi, na hiyo ni kutokana na udhaifu wa makhraji yake. Makhraj ni sehemu ambayo herufi inatokea. Kwa ile sehemu ya asili ambapo herufi inatokea, ile sehemu inapokuwa ni dhaifu, inasababisha herufi ile pumzi yake inaendelea kutoka, haijigoti pale. Okay? Haitegemei tu sehemu ya makhraj, bali yenyewe sana pia inategemea pumzi yake. Kwa kuwa sehemu yake makhraj inapotoka ni dhaifu, inaruhusu pumzi kutoka nje. Tarudia tena kwa maneno ya ufasaha. Alhams ni nini? Alhams ni kuendelea kwa pumzi wakati wa kutamka herufi hiyo, na hii ni kwa sababu ya udhaifu wa makhraji yake. Makhraji nimeielezea kwa ufupi. Makhraji ndio somo linalokuja mbeleni huko, so tutakuwa tu tunakagusa kidogo kidogo makhraji ni nini na kuelezea, lakini ni somo ambalo linasomwa darsa ya mbele insha Allah. Ni kuendelea kwa pumzi wakati wa kutamka herufi hiyo, na hii ni kutokana na udhaifu wa makhraji yake. Herufi hizo herufi zinazofuata zina ubora huo. Anasema herufi zinazofuata zenyewe ndio zina ubora ya kwamba zenyewe kivyovyote zinategemea pumzi yake. Okay? Hazitegemei sana sehemu ya makhraj, kwa sababu sehemu yake ya makhraj ni dhaifu, kwa inategemea pumzi yake inavyotoka nje. Hizo herufi zimewekwa katika neno moja linasema fahathahu shakhsun sakata, fahathahu shakhsun sakata. Alhamdulillah, kuna wanafunzi wamerejea hichi kitabu, nadhani ni wengine ni mara ya tatu ya nne hii. It means haya maneno yamezidi kuimarika the way kila mtu anavyorejea hivyo. Allah barik.
Fahathahu shakhsun sakata. Hili ni neno, unaweza ukarejea hivyo. Fahathahu shakhsun sakata. Hii sentensi imebeba herufi 4, 5, 6, 7, 8, ni herufi 10, eh? Ya, herufi 10. Fahathahu shakhsun sakata, herufi za hams. Sasa utazifahamuje kama ni herufi za hams? Kasema zinaendelea pumzi yake wakati wa kuzitamka. Hii huwa tunapima kwa kuweka kiganja cha mkono wako kukiweka karibu na mdomo, and then unazipitisha herufi zote, mashallah, unazipitisha herufi zote kwa sukuni. Kila herufi unaitia sukuni. Hizi hapo 10 zilizowekwa, utaona pumzi yako inatoka inagonga huku, it means pumzi yako inatoka kwa herufi hizi, lakini herufi zingine zilizobaki zenyewe pumzi yake haitegemei, haitoki pumzi yake nje. Mfano nikisema af, herufi fa itie fa sukun, anza na alif fatha, alafu fa ndo unaipima ili ufahamu herufi inapotokea lazima iwe na sukun. Herufi kutokea mahali pake, sasa utaka kujua inapotokea, pima kwa sukun. Af, you see, so fa inatokea kwenye lips hizi. Af, af, unaona pumzi inatoka inagonga huku. Basi hapo unakuwa tayari umeshajua hii ni herufi ya alhams. Ah, herufi ya pili ni ha. Ah, imetoka imegonga. It means hata katika usomaji wako usitokee ukaibana bana, unaona kama unakosea. Ah, ah, iachie pumzi iende nje. Ah, ndio namna inavyotakiwa kusomwa. Ath, wa akhrajatil ardu ath, pumzi itoke, usizuie athqalaha, no, iachie pumzi iende nje. Wa akhrajatil ardu athqalaha, pumzi inatoka inagonga. Au ha, ah, ah, sha, ash, ash, you see, pumzi nadhani utakuwa unaiona inavyopita kwenye kiganja. Akh, sio unaibana akh, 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 usizuie ndani, iachie nje. As, as, pumzi inatoka na inatoka na sauti kama mluzi. As, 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 ak. Kaf tena hii kaf ndo kuna mtu hawezi kutamka kabisa ak, yeye anafanya tu ak ak, no. Kafu inatakiwa ni herufi pumzi itoke igonge huku Sheikh. Ak, ak, sio ak. Alam nashrah laka sadrak, sio laka sadrak, umesimama hapo, no. Alam nashrah laka sadrak, you see. Wa wada'na anka wizrak, mwisho sio wizrak, no Sheikh. Ndio tunaelimishana hapa. Au ta, ta, at, at, sio at, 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 umeibana, no, ibane lakini pumzi yake iachie. Tutakuja kuisoma tena mbele sifa nyingine. Kila herufi tutaipitisha kwenye sifa. Ta inajizuia kabisa, at, at, ak, lakini mwisho iachie. Okay? Hiyo inaitwa sifa za herufi, sifatul huruf, herufi 10 hizi za mwanzo. I can say ni faida pia ya kusoma ukubwani. Kuna mshairi mmoja alisema alilmu fil kibari kanakshi fil ma, elimu katika ukubwa ni kama kuandika kwenye maji. Lakini faida ya kusoma ukubwani, it means wewe umetaka, you know, ni wewe mwenyewe umetaka, sio kama utotoni kile umekaa kwenye busati wenzako wanasoma ubaoni, wewe unajituna mikono utafute harufu ya kuku, si harufu ya kuku ile, wenzako wanasoma Sheikh. Lakini sasa hivi wewe mwenyewe unajihimiza, alhamdulillah, hiyo ni faida. Fahathahu shakhsun sakata, fahathahu shakhsun sakata, herufi tano hizo. Yeah. Tumepitia hayo. Fahathahu shakhsun sakata, herufi tano nazirejea, herufi 10 sorry, nazirejea ili na wewe uzihifadhi. Wewe wengine walikuwa watoro, Kipindi pekee anachokipenda yeye ni akisikia tu tena, kama mwalimu anaendelea, ustaz ustaz, muda mapumziko hapo, haelewi tena. Alafu ilikuwa ni nusu saa tu, lakini ni kipindi pendwa. Kiingia darasani anatafuta harufu ya kuku. Fahathahu shakhsun sakata. Yeah. Tujaribu yani hizi herufi nazirejea ili nayo zihifadhi. Hifadhi hili neno ni herufi 10 tu. Actually hii hauwezi pia hata madrasa huwezi ukafundishwa. Hii ni level kubwa. Kwa mtu mzima pia ndo anaelewa. That's why darasa yetu pia sisi ni kuanzia miaka 18 hapa. Tusiwe kama mtoto tunambembeleza huku naye elewa eh. Fahathahu shakhsun sakata, herufi 10. Yeah. Allahu Akbar. Kwenye fimbo huko tusiongee. Umechapwa sana subhanallah. Yaani wewe unaweza tu ukakutwa tu umesimama simama basi. Hebu wote inameni hapo bila hata sababu. Lakini mashallah faida yake tulikuwa tunaiona sisi sasa hivi. Ingawa ingekuwa na mimi mwalimu sijasoma. Unajua Allah anamkutanisha mtu ni kwa sababu Allah okay, wewe ulikuwa unakimbia, huenda Allah akakuwekea malengo yako. Lakini mimi fimbo niliendelea nazo hizo hizo, tumekuzwa nazo. Sasa hivi Allah akaniunganisha na wewe uliotoroka ili tuwe pamoja hapa. Fahathahu shakhsun sakata. So Allah ni mkubwa sana. Haya. Hem, tuje katika kinyume chake. Aljahr. Aljahr ni kinyume cha alhams. Aljahr ni kinyume cha alhams. Okay, tulikuwa tuna refresh, so turudi darasani sasa hivi tena. Kipengele cha pili hichi. Aljahr hatujaisoma bado, tumesoma alhams. Alhams ni nini? Ni kufichwa. Kufichwa. Tukisema kufichwa, sasa mbona herufi inajidhihirisha sauti nje? Ah, ndio imefichwa nini? Yaani imefichwa makhraji yake. Mpaka uwe makini ndio utaifahamu makhraji ya hiyo herufi. Nikisema tu ah, wewe hapo utajua makhraji ya hiyo herufi ni nini? Kwa sababu imefichwa makhraji yake. Makhraji yake ni dhaifu, mpaka uwe makini ndio uifahamu. Oh, kumbe inatokea hapa. Inshallah. So kila herufi ile somo la makhraj ndio tutakuja kuona ha ni inatoka wapi na ufanye mazoezi gani mpaka pale pawe palaini, kila kitu inshallah. Somo la makhraj. Okay, then kilugha. Kilugha ni sorry, aljahr. Tumeingia katika aljahr. Aljahr kilugha ni kuwa dhahir, kitu kuwa wazi. Ni kama vile dhahara, kitu kudhihiri. Jahr pia ni kitu hicho hicho, kitu kuwa wazi. Aljahr, kitu kuwa wazi. Lakini katika Qur'an tunaposema aljahr katika Qur'an anasema sasa hapa tunatumia tena kinyume, kama huko tulisema ni kufichwa, kwa huko ni kuwa wazi. Hivyo hivyo katika Qur'an anasema kisheria sasa ni kukatika kwa pumzi wakati wa kutamka herufi. Kukatika kwa pumzi wakati wa kutamka herufi, na hiyo ni kutokana na ugumu katika asili yake, ugumu katika makhraji yake. Yani ile makhraji ndio asili, yani tunaposema asili maana sehemu herufi inapotokea, na hiyo ni kutokana, kwa Kiswahili fasaha tutasema, na hiyo ni kutokana na uimara wa makhraji yake. Okay? Kwa ufupisho hivyo kwamba ni kukatika kwa pumzi wakati wa kutamka herufi, na hiyo ni kutokana na nini? Na uimara wa makhraji yake. Kule tumesemaje kwenye Alhams? Kuendelea kwa pumzi wakati wa kutamka herufi, na hiyo ni kutokana na udhaifu wa makhraji yake. Huku kukatika, sio tena haiendelei. Ukiwa unatamka herufi zake, pumzi yake inakatika, ni kutokana na uimara wa makhraji yake, inategemea makhraji yake. Nazo ni herufi zingine zinazobaki. Herufi zilizobaki ukiondoa hizi 10, so it means ni herufi kama 18 zenyewe zina sifa hizo. Anza na hiyo alif yenyewe, pia tia sukun, a, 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 inakatika kabisa, hata sio a, a. Tutakuja kuisoma tena sifa nyingine, lakini Haitoki pumzi yake ikagonga huko a, ab, ab, ba hiyo. Okay, mpaka tutakuja kuisoma sifa ya qalqala, ina maana inatakiwa igongwe. Tulishasoma hiyo abe, unagonga abe, hiyo ni sifa ya qalqala, lakini sio kwamba hewa inaenda bado. At ta ni sifa ya huku alhams, pumzi inatakiwa igonge huku. Ath ni huku aje, lakini asili ya ba, asili ya jim, asili ya hizi herufi za qalqala, okay, inshallah, asili yake ilikuwa ni bado tu ni pumzi yake haitoki, inajiganda, pumzi yake inakuja kutoka nje kwa sababu ina sifa ya qalqala, nayo ni kidogo sana, kidogo sana. Hebu tuangalie mfumo wa picha hapa. Okay, nazielezea vizuri tena katika mfumo wa picha, nadhani bado na dakika chache za kwangu hapa. Na share hapa screen nielezee tena kuanzia mwanzo kwa mfumo wa picha hii. Tunafanya hivi ili kurahisisha class ieleweke. Sometimes mfumo wa picha unarahisisha sana kuliko mfumo tu wa maneno. Okay, hili somo linaanzia hapa. Afwan, nilikuwa nafanya marejeo huku nikajikuta. Okay, jana tuliishia hapa, sifa za herufi ambazo zina kinyume chake, tukazitaja majina, lakini leo tumeanza na Alhams na Aljahr. Alhams na Aljahr, tukizisema hivyo Alhams, tukasema Alhams ni kufichwa, Alhams ni kufichwa, tukasema ni kuendelea kwa pumzi wakati wa kutamka herufi hizo, kuendelea kwa pumzi wakati wa kutamka herufi hizo. Na kitu kingine, herufi za Alhams hazina vibration. Herufi za Alhams zikiwa zinatoka, unaweza ukajishika katika koromeo lako hivi hapa, hii sehemu hapa, ukizitamka ah, hauhisi mawimbi, mtetemeko, so zinaitwa voiceless, hazitoki na sauti. Ah, a, ath, aj, tuzione kwanza. Lakini usisahau vizuri zaidi ni ile maana ya kwanza ulioishika kwenye kitabu kule. Alhams ni nini? Alhams ni kuendelea kwa pumzi wakati wa kutamka herufi hiyo, na hiyo ni kutokana na nini? Na udhaifu wa makhraji yake. Umeishika hapo, hiyo ndio ilikuwa inatakiwa hivyo. So katika mfumo wa picha pia kuna mbinu nyingine. Hii ni mbinu nyongeza ya mbinu, kwamba alhams yenyewe inaitwa ni herufi ambazo hazina vibration, hazina sauti katika koromeo, kwa sababu koromeo lako, huu ni mfumo wa koromeo, huu ni koromeo hili limechorwa hapa, limeachia njia, limeachia huku na huku. Hapa katikati hapa ndo mahali ambapo herufi zinatokea. Hapa katikati herufi, pumzi inatoka bila kuzuiwa katika koromeo lako. Ah, af, okay, zinatoka vizuri katika sehemu ya koromeo. More flow of air, yani inatoka, inaruhusiwa kutoka kwa wingi hewa yako hapa. Oh, subhanallah, peleka mbio. Na herufi hizo ni herufi tano tu. Sorry, afwan, herufi 10. Fahathahu shakhsun sakata, umehifadhi neno hilo. Herufi 10 zenyewe pumzi nyingi inatoka nje, lakini actually nahitaji tu memorize ile maana ya kwenye kitabu, sababu kwenye kitabu mimi nitakuuliza swali lile la nieleweshe alhams ni nini, kisha uniambie alhams ni kuendelea kwa pumzi wakati wa kuitamka herufi hiyo, na hiyo ni kutokana na nini? Udhaifu wa makhraji yake au udhaifu wa asili yake. Hiyo ndio alhams. And then kinyume chake ni aljahr. Kama tulivyosema, hizi herufi zikiwa zinatoka za alhams zenyewe zinatoka moja kwa moja tu, zina flow vizuri kwa sababu hazina sauti, zinaitwa ni voiceless, yani maana yake hazina sauti. Ukishika hapa ukiwa unatamka herufi hiyo unaiona inapita vizuri. Fahathahu, fa, af, ah, ath, ah na zingine zote.
As, ak, zote zinatoka, haziweki mawimbi ukiwa unazitamka herufi hizo. Hii ni technique nyingine, lakini vizuri kama utakuwa umezihifadhi herufi 10 na umehifadhi maana yake ile ya kwanza kule. Na mbinu ya pili ndio hiyo tuliyosema kwamba sio tu kwamba sauti, bali pia pumzi yako inatakiwa itoke igonge huku. Hiyo ndio muhimu sana. Kinachoangaliwa ni wewe pumzi itoke ije huku. Af, ath, ah, akh. So usije ukaizuia ile pumzi, na hili ndio kosa la wengi sana. Sidhani kama ningekuwa nimesoma Alam Nashrah nikakwambia mnionyeshe kosa mwanzoni, Alam Nashrah laka sadrak, nikasema tu Alam Nashrah laka sadrak, nikakwambia unionyeshe kosa kama ungeliona. Lakini sasa hivi na imani ushatambua kosa lako liko wapi. Ah, ah, hiyo ni nzito, lakini bado haiachi vibration hapa. Aha, herufi ha. Aha ni herufi nzito. Yeah. Hatuongelei kitu kizito hapa, tunaongelea mwendelezo wa pumzi. Ukiweka mkono hapa, je, pumzi yako inaenda huku? Ah, iko huku pumzi yako. So hiyo ndo mbinu ya kwanza kabisa kuifahamu herufi za Alhams, kuendelea kwa pumzi. So hiyo technique ya kwanza ambayo nataka uzitumie katika herufi zingine zote. Na unaweza ukajipima insha Allah. Hebu unaweza ukafanya hivyo, zitamke herufi zikiwa na sukuni, hizo herufi 10. Fanya mazoezi hayo katika group, weka kiganja and then zitamke, au tafuta mfano wa herufi hiyo katika Qur'an ikiwa na sukuni. Katika Qur'an japo tu herufi mbili tatu ukazitafuta zikiwa na sukuni, alafu zisome. Alladhi akhraja, akh ni herufi kha na sukuni, so pumzi yake iende nje, usiibane ndani. Okay? Otherwise basi zifanyie mazoezi katika group kwa kuzitia sukuni. Anza na alif yenye fatha a, kisha pitisha kila herufi hapo na sukuni. Af, ah, ath, ah. Okay? And then niende haraka hapa ili tuende kwenye maswali. Aljahr. Aljahr sasa ni kinyume. Aljahr ni kinyume. Aljahr tumesema yenyewe ni kudhihiri. Yenyewe inaitwa sasa ni herufi zenye sauti. Hii ni mbinu ya kwanza pia. Ni mbinu nyingine hii. Kule kinyume chake, kule tulisema ni herufi ambayo haina sauti, lakini aljahr yenyewe ina sauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu yenyewe koo lake limebana kidogo. Limebana kidogo. Ukiangalia hii mistari meupe hapa kwenye koromeo, limeacha nafasi ndogo tu ya hewa kutoka. Koo na hewa pia huwa inatoka, sio kwamba itoki, inatoka lakini ni kidogo sana. Hewa ndio inatoka nje, lakini sio kama herufi za Alhams. Alhams ni herufi zote pumzi yake inatoka nyingi inaenda nje. Hizi zingine ni herufi utakuta pumzi haitoki kabisa nje, pumzi haitoki kabisa nje, au kama utakuta herufi ambayo inatoka nje pumzi yake ni kidogo. Mfano ghain. Ghaini ni aljahr. Ghain haipo katika fahathahu shakhsun sakata. So usije ukasema agh agh, no, agh agh agh, utaihisi kidogo sana kwa sababu pumzi yake inabaki huku huku ndani, usiiachie ikatoka yote nje. Agh. Hapa ndo tunaanza sifa za herufi. Uisome kila herufi kwa ufasaha, lazima uwe umepitishwa msasa katika sehemu hii. Actually hizi ni darsa ambazo hata watoto watu wafundishe, maana huku atakimbia, lakini tunakufundisha wewe ilhali wewe pia utakuwa ni mwalimu hapo baadaye. Wako wanaosoma hizi, baada ya hapo yeye anapewa ni huyu ni master, huyu ni master katika Qur'an, huyu ana PhD, ana kote huko anakuwa amepita. Kila alhamdulillah sisi tumejaribu kuvifupisha kidogo japo katika short course, ili na wewe uweze kuisoma Qur'an kwa ufasaha. Haya. Aha. So herufi zingine zote ukiacha fahathahu shakhsun sakata, inabaki alif, ba, jim, dal. Hizi herufi hapa ukizipitisha katika makhraji zako, basi utakuta zenyewe ni herufi ambazo sauti kwanza kwenye koo hapa sauti inakuwepo. A, a, a.
Iko hapa, unaihisi ab, ab. Ukitamka tu unahisi kabisa huku ab umesha vibrate, aj kuna vibrate aj, kabla hata hujatoa ile kalkala. Ondoa hata sifa ya kalkala, bado hatujaisoma. Kwa sasa hivi tuisome tu clear ile herufi, ingekuwa haujui kalkala ungeisoma ad, adh, adh. So hii ni tofauti pia. So unaweza ukapima tha, tha ni herufi ya alhams, tha, ath, tha na dhal zote zinatoka ncha ya ulimi, inatoka nje. So tofauti mojawapo ni hii kwamba okay, dha na tha kwa kuwa makhraji yake ni moja, zote zinatoka hapa kung'ata ncha ya ulimi, lakini dhal yenyewe inatoka na vibration adh, adh. Tha yenyewe inatoka clear ath, hakuna vibration. Unaweza kuzipima zote kwa kushika koromeo lako. Hizi zote zinaitwa ni herufi za aljahr, kinyume cha alhams. Alhamdulillah. So hizo ni sifa za herufi, na alhamdulillah leo nimejaribu kusoma, tumejaribu kusoma, so tumejaribu ila tumeisoma moja katika zile sifa zenye positive na negative, alhams na aljahr. Alhams ni nini? Aljahr ni nini? Hivyo ni vitu vya msingi. Na herufi za alhams ni zipi? Pia herufi za aljahr ni zipi? Insha Allah, na imani utakuwa umememorize hiyo. Tuje katika maswali, labda kama pia kuna mahali hujaelewa, so unaweza ukaweka mkono juu and then tukarekebishana. Nimeruhusu hapo, nadhani unaweza uka unmute.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi, brother Qasim, vipi hali?
Alhamdulillah. Na mwalimu, nina swali mbili lakini nitaunganisha kwa pamoja.
Okay.
Swali la kwanza hapa tunakusudia sukun, yani wakati tunasimama, lakini si wakati kuna haraka. Na swali la pili, itakuwaje kwa mfano kuna tanwin fatha na alif madda ambapo tunafaa kuishia na fatha kwa haraka mbili. Sasa hapa tutakuwa tunarefusha hiyo pumzi ama tutakuwa tunasoma kwa haraka mbili?
Aha, okay, mashallah. Haya, swali zuri brother Qasim ameuliza, je, inasomwa hii inaangaliwa tu ikiwa herufi ina sukun? Actually hapana, sio mpaka herufi ikiwa na sukun, bali sukun ni ukitaka herufi uisome kwa ufasaha zaidi, ufahamu inapotokea ndo kipimio. Okay? Lakini herufi yoyote muda wote unapoisoma, basi hii ndo kanuni yake ya usomaji. Aljahr na alhams zenyewe zimekaa mbili hivi, ima herufi zipite huku ama ziende huku kwenye aljahr au alhams, zitakuwa baina hizo katika Qur'ani nzima hapo. Okay? Lakini actually ukitaka kuzisikia kwa ufasaha ni mpaka iwe na sukun au shadda. Hiyo ndo kipimio. Tukisema mizani, mizani ya kupimia herufi basi ni sukun au shadda, kwa sababu sehemu ile utaikaza ma
Wewe unakuwa unapenda maana hata Mungu.
au a, utaikaza mpaka ile herufi inafahamika inapotoka. Okay? So hiyo ni mizani ya kupimia, lakini sio mpaka tu iwe na sukun, hapana. Pia je, herufi ikiwa na madda, tuseme herufi inafuata kanuni hiyo? Actually madda kama madda ina usomaji wake, madda nayo pia ina kanuni zake. Sema wanaziati gharqa, okay, wanashitati nashta. Lakini madda insha Allah japo zina kanuni zake, hiyo ni katika makhraj. Madda ina makhraji yake, madda ina sehemu yake inayotokea. Okay, lakini katika hizi sifa madda inafata ile herufi ya nyuma. Katika sifa za herufi madda inafata ile herufi inayoivuta. Ikiwa herufi ni ya kuachia pumzi nje, fasabihati sabiha ha, so ile pumzi bado yenyewe itakuwa tu ni ha, imetoka nje na madda imerefushika. Madda kazi yake ni kurefushika, sio kwamba utaikatisha.
Ingekuwa labda inatumika tu sukun, basi ingekatishika pale. Lakini ukiangalia wanazighati gharqa, qafa itakiwi pumzi yake itoke nje sana, pa, so hautoimwaga hivyo. Madda pia inafata ile herufi inayoivuta. Wanashitati nashta, so nashta, hauimwagi hivyo. Okay, swali zuri sana, shukran. Japo makhraj ya madda ina makhraji yake, ina sehemu yake inapotokea. So hilo ni somo la makhraj ambayo insha Allah tutakuja kulisoma awamu inayofuata. Naam, swali lingine kama kutakuwa kuna swali, ni dakika 41 sasa hivi, alhamdulillah.
Assalamu alaikum Ustaz.
Alaikum salam wa rahmatullahi brother Said. Naam.
Mimi nafikiria tungepata mifano kutoka kwenye aya kidogo ingekuwa vizuri zaidi. Hivi tunafahamu, lakini tunafahamu kwa herufi moja kwa moja, moja kwa moja.
Aiyo, sahihi, mashallah.
Lakini tungepata aya tungejua vipi tunaweza kutamka katika Qur'an wakati tunaposoma.
Okay, shukran. Let's do it. Haya, itakuwa vyema, lakini mimi nahitaji wewe pia unitafutie mfano wako baada ya hili. Bismillah. Mfano katika Qur'an, mimi tu nafungua sura yoyote hapa, okay? Nafungua sura yoyote na nina imani nitakutana na mifano ambayo tunataka kuiangalia. Actually sana nataka tuzingatie sukuni. Okay? Nataka tuangalie herufi sana zenye sukuni. Which sura? Okay, mfano Suratun Nas. Bismillah, baadhi ya aya hapa. Just look, ni kila aya tutaiangalia, tuseme tuzitoe kwanza Alhams 10, tuziangalie Alhams 10 sababu zingine zote zinazobaki zenyewe zinakuwa ni Aljahr. Qul a'udhu bi rabbin nas. Hapa herufi ya Alhams ni ipi hapa kwenye hii aya ambayo ina sukun? That's why hiyo itakuwa imeachia pumzi vizuri nje. Ni sin.
Hapo ni simu.
Ni sin, mashallah. Shukran. As, so hiyo herufi ya Alhams. Maliki nas, sin nadhani pia kafu ipo maliki ki, ukiitamka tu sio maliki, maliki, that usi hai. Maliki nas, beta kabisa, sauti yake utaisikia vizuri ikiwa na sukun.
Maliki Mali.
Ilahin nas. So usione mbona kama vile nakosea mwisho napuliza sauti nyingi, ndio inavyotakiwa. Min sharril lam, lam ina sukun, lam ni herufi ya aljahr, l pumzi yake haitoki sana nje. Min sharril was, utaiona sin hapo yenyewe inajiachia vizuri. Min sharril waswasil khannas, kha khannas, kha pumzi inatoka. Hii kila sura utakayosoma lazima umepitisha kwenye aljahr au alhams. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Sifa mbinu zake ni mbili kuu. Huenda la kwamba pumzi ikawa inakuchanganya. Kama pumzi inakuchanganya hapa, sielewi imetoka haijatoka, ipime katika vibration. Je, ikiwa inatoka hapa, herufi za alhams zenyewe ni voiceless, hazina sauti hapa. As, okay, unaweza ukaona okay, mfano dhal, adh. Dhal ni herufi ambayo pia pumzi yake inaenda nje, lakini ni kidogo, pia pumzi yake inaenda hapa. Adh, adh, usifose katoka adh. Ukisema adh huko umeikosea herufi yenyewe, pumzi yake haitoki nje sana hiyo. Dhal, alladhi, the, okay, sio alladhi, yani isitoke pumzi ikawa nyingi nje. Sasa kwa kuwa pumzi yake inatoka nje, iangalie katika mbinu ya pili tuliyosema. Je, ina sauti? Ikiwa na sauti katika koromeo, ina maana hiyo ni herufi ya nini? Ni herufi ya Aljahr. Aljahr herufi zake zina sauti hapa. Adh, adh ina sauti tofauti na as au ath, haipiti na vibration. Minal jinnati wan nas. Hii ni mfano tu, sura nime open hapa, ambapo mimi na imani wewe ukitafuta tu mfano kama mfano alafu usome mbinu hizi mbili unaweza kuzifahamia herufi hizi vizuri. Naam, nimesikia niliitwa hapa.
Ustadhi, nina mfano hapa.
Naam, kwa vizuri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fasabbih.
Aiwa, mashallah.
Ha ni nini? Hams.
Aiwa, mashallah, ziko hapa. Fasabbiha ni nini?
Hams.
Hams. Ehe, endelea.
Fasabbih bihamdi rabbika wastagh. Ghain ni nini? Jahr.
Ghain ni jahar. Umeifahamuje ghain ni jahar hapo?
Sababu pumzi yake imekata.
Ehe, na ingine mbinu ya pili.
Alafu na makhraji yake yani ni ngumu, ana tuelewi imetokea wapi.
Ah, mashallah. Okay, shukran sana ukhti Husna. Ehe, malizia. Ukhti Husna, hujamalizia ra wastaghfir. Hii ra ni nini?
Ndio naendelea nasema ra ni jahr.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namsaidia mwalimu.
Oh, anaendelea.
Naendelea.
Ehe, naam.
Was i sin ni nini? Ni shams. Ni hams.
Ni hams. Ehe.
Sin was. Alafu ra ni jahr.
Ra ni jahar.
Yenyewe ina mtetemeko.
Mashallah.
Ni
Ra ni jahar na ghain ulisema ni nini pia?
ni jahr sababu yani pumzi yake inakata.
Ghain pia ni jahar, pumzi yake inakata. Aiwa. So shukran ukhti Husna, nikusahihishe sehemu ndogo sana ambayo ulikosea. Ulisema kwa sababu pia imejificha. No. Ukisema kujificha tayari hiyo inakuwa ni hams. Kwa ghain yenyewe haijajificha, ghain inajidhihirisha kabisa sehemu yake, that's why pumzi yake inakata pale. Wastagh. Unafahamu sawa, ghain inatoka kwenye koo hapa, iko hapa. Na ini sauti yake pumzi yake haitoki nje. Wastagh inatoka kidogo sana, inaenda huku. Kwa ukiona pumzi inatoka nje, mbinu ya pili unaitumia, ambapo mbinu ya pili unaweka mkono ikiwa inapita na vibration wastagh, basi hiyo sio katika hams, hiyo itakuwa jahar. Okay? Lakini beta wewe hifadhi zile ule msemo wa hams, herufi 10 zile kwa msemo wake, ile itakurahisishia sana. Fahathahu shakhsun sakata. Okay? Fahathahu shakhsun sakata. Ustadhi, vipi kuhusu mim na nun? Mim na nun hizi ni herufi ambazo zenyewe hazipo kwenye hams. Kwa sababu gani? Kwa sababu pumzi yake yenyewe inajikata. Hams pumzi yake inaendelea. Am, nikisema am, sijajua hapo swali lako limehusiana na nini. Tayari hiyo ni jahar, pumzi yake imejikata. An, pumzi yake imejikata. Karibu. Naam, unaruhusiwa ku unmute ukasema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Ukhti Husna.
Mwalimu, mimi niko nje ya mada kidogo.
Okay, alhamdulillah. Naam.
Nilikuwa naomba kama katika wiki nzima utapata walau siku moja dakika 10 utupatie sira, yani tujue historia ya Mtume ilikuwaje, amepitia mambo gani, kwa sababu unakuta sasa hivi vijana wengi tunapita kwenye mitihani alafu tunakosa subra pia. Hiyo yani inaturudisha nyuma kwa sababu hatujasoma sira na hatujajua maisha ya Mtume alikuwa anapitia vitu vingapi ili kuimarisha imani zetu. Ni hilo tu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Okay. Inshallah, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Ukhti Husna. Okay, Allah akipenda inshallah atalifanyia kazi. Ni jambo muhimu sana pia.
Ustadh, salamu alaikum.
Nadhani tuko katika mengineyo. Naam, karibu. Alaikum salam wa rahmatullah.
Nilikuwa nasema hata kama wewe utapita, lakini nilikuwa naomba au nilikuwa najaribu kuambia tungekuwa tunaingia YouTube pia kufuatilia visa kupitia Othman Maalim, anahadisia visa vingi sana, so itasaidia pia kuelewa zaidi.
Yeah, mashallah. So kama Ukhti Ema alivyosema, tunaweza tukajaribu kupita kwa mashehe. Mashehe wengi sana wamefundisha visa pia. Actually nathamini pia uwepo wako ulioko hapa. So I'm gonna try the best kwa kile ambacho mimi nakifahamu pia nitakufundisha na kuhusu huenda sio kisa kimoja cha Mtume. Actually mimi napenda sana kutumia Quran, visa vya kwenye Quran kwa sababu vina mafundisho makubwa. Tupo katika mengineyo, na kwa kuwa ukhti amegusia kisa hapo, sio tu kisa cha Mtume basi, bali vya mitume wote. Qur'an imekuja kutufumbua sisi macho. Leo nitaomba tusiskip swali la leo kwa sababu niliulizwa, itakuwa vyema pia nikalijibu kutokana na kwamba kisa ambacho kipo kwenye Qur'an. Hebu tuangalie mazingatio ya hicho kisa na swali ambalo mtu aliliuliza, namna nzuri ya kuomba dua. Mtu aliuliza, mwalimu, ni ipi namna nzuri ya kuomba dua? Hili Allah Subhanahu wa Ta'ala amelijibu katika Qur'an. Hakuna kitu ambacho Qur'an imekiacha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika moja ya sura ambayo amemzungumzia Maryam, amemzungumzia Isa, amemzungumzia Suratu Maryam. Hii Suratu Maryam aya zake za mwanzo tu tutaziangalia ili tujifunze kitu katika kisa. Okay. Sometimes wewe unaweza ukawa unamuomba Allah dua mpaka unachoka, lakini Allah kashaweka namna nzuri ya kwamba vipi niliombwa dua mimi na waja wangu. Allah anasema kaf ha ya ain sad. Hii sura Allah amemzungumzia mwanzoni Nabiyullahi Zakaria, ni mtume wa Allah. Kaf ha ya ain sad. Allah ameanza na hii tunaita ni kodi ambayo mwanadamu hawezi kuitamka wala kuifahamu. Ukiona kuna mateso
Bado sasa kuna baadaye kidogo.
tusisahau ku mute mic. Okay. Hii ni siri ambayo Allah anaiweka katika aya kaf ha ya ain sad katika Qur'an. Hakuna anaweza kutafsiri hilo neno. Then Allah anasema dhikru rahmati abd rabbika abdahu Zakaria. Huu ni ukumbusho wa rehma ya Mola wako mlezi kwa mja wake Zakaria. Subhanallah. Allah amemuita Zakaria ni mja wake, na kitu gani ambacho Zakaria anakwenda kumwambia Allah? Yaani Zakaria anamuomba Allah dua, lakini hapa Allah mwanzo kwanza amemuita Zakaria akasema ni mja wake, rehma ya Mola na rehma zipo kwake huyo Zakaria kuwa ni mja wake. Allah anamsifia Zakaria hapa, and then Zakaria alifanyaje kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Idh nada rabbahu nidaan khafiya. Allah anaweka njia ya kuomba dua, anasema alipomuita Mola wake mlezi kwa siri. Idh nada, alipomuita rabbahu, Mola wake mlezi, khafiya, nidaan khafiya. Hili neno linatafsirika, yani unaweza ukawa unaomba dua na mke labda anakuona, lakini yeye alienda akakaa kwenye chocho, kwenye chobis mwenyewe, and then akawa anamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Ehe, kuna muda mwingine unaweza ukawa unaomba dua and then baada ya hapo unasimulia dua yangu mimi nimeomba hivi na hivi, lakini bado sijaona majibu. Lakini Allah anatuonyesha kitu kina mafunzo mwisho. Allah anasema qala, haya dua ya Zakaria ikawa anaomba, anasema rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Akasema Mola wangu mlezi, mafupa yangu yamedhoofika na kichwa kinameremeta kwa mvi, wala Mola wangu mlezi sikuwa mwenye bahati mbaya kukuomba wewe. Ukitaka kuielewa Qur'an utakuwa uelewe balagha, kitu kinaitwa balagha, yani mafumbo. Okay? Mafupa yangu yamedhoofika inamaanisha nini? Mafupa yamedhoofika it means tayari umri umeenda. Kichwa kimemeremeta ni hiyo hiyo tayari, it means tayari hapa mvi imeshaota, sina nguvu. Mafupa yamedhoofika it means sina tena nguvu mimi tena ya kusema naenda kutoka nje kwenda mbali kulingania. Okay? Walam akum biduaika rabbi shaqiya, wala sikuwa na bahati mbaya kwamba nakuomba wewe, kwamba sio mara ya kwanza Zakaria anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala.
And then Zakaria anaendelea kumwomba Allah, anasema wa inni khiftu almawaliya min warai wa kanat imraati aqira fahab li min ladunka waliya, na hakika mimi nawahofia jamaa zangu baada yangu, yani mimi naondoka, mimi umri umeshaenda ya Rabbi, nitajikaza sasa hivi japo mwili umedhoofika, lakini umri umeshaenda ya Rabbi, lakini hasa baada ya mimi hakuna hata kutoa adhana. Zakaria anaongea kimafumbo na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakanat imraati aqira, yani hajamnyokea bado direct Allah subhanahu wa ta'ala shida yake, lakini unaweza ukawa tayari umeshaona kitu gani Zakaria anakitaka. Yani asemi kwamba sikulalamikie Mola wangu kwamba hujanipa mtoto, na kuelezea tu situation yangu ninayopitia, lakini sikulalamikia Rabbi, hapana. Na hakika mimi nawahofia jamaa zangu hao watakaobaki sasa, na mke wangu mimi ni tasa, and then fahabli min ladunka waliya, basi nipe mrithi kutoka kwako. Bado Zakaria hajataja kitu kinachoitwa mtoto hapa, lakini shida yake tayari tunaijua ni nini. Zakaria anahitaji mrithi, yani fahabeli, hii ni kitu kama zawadi. Mtu anaomba zawadi yoyote, nipe tu zawadi yoyote unachodhania kitakuwa cha kheri, basi nipe hiyo zawadi. Yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya, atakayenirithi mimi na awarithi ukoo wa Yaqub, ewe Mola wangu mlezi, waj'alhu rabbi radiya, na umjalie awe mwenye kuridhia, yani mtu ambaye atafata yale ambayo nimeacha mimi. Hichi kisa ni kifupi sana. Let's say mpaka hapa Zakaria ameishi umri wake wote akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu mtoto. Amekosa mtoto umri wake mpaka uzeeni, lakini hakukata tamaa na kitu anachokiomba. Tena uombaji wake haujageuka. Unajua sometimes mimi unaweza ukawa unaomba kitu mpaka mwishoni sasa unaona yani dua sasa unaichukulia normal tena kwamba hicho kitu mimi sikipata, acha tu sasa niwe naomba hovyo hovyo. Sometimes unaweza tu ukawa Allah awape kitu fulani, Allah akupe hichi. Yani ile dua tayari imekuwa sio tena unamuomba Allah, tunakuomba Mola wetu mlezi hichi. Okay. Je, mtumia maneno fulani yapi ambayo nitambembeleza Allah? Mpaka unajikuta muda mwingine unalia. Hiyo ndio dua ambayo Zakaria Allah anatufundisha, ameiweka mwanzo katika namna gani Zakaria amemuomba kuanzia ujana wake mpaka kazeeka, alafu Allah anamwambia ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Sasa sisi tunakubashiria sasa hivi kijana atakayeitwa jina la Yahya. Allah, umri wake wote hakukata tamaa na kitu anachokiomba. So hii kiniambia ni namna gani nzuri ya kuomba dua, Allah ameiweka pia katika Suratu Maryam mwanzoni, aya za mwanzo hizi. Hili ni swali ambalo nilihitaji nilijibu leo kutokana na kisa ambacho Allah anatufundisha pia sisi. Hebu angalieni huyu mja kitu alichokiomba, lakini amekuja kupewa wakati gani? Muda mwingine Allah anajua kitu fulani ni bora kwako kwa muda fulani kuliko unavyojijua. Okay. Alhamdulillah. So inshallah tutakuwa tukigusa vile visa, lakini kutokana na Qur'an imeeleza kitu gani kutokana na huyo mtume aliyozungumziwa hapo. Leo tusimamie hapa. Alhamdulillah tumechukua lisali zima, lakini na imani ndani yake tumepata kitu kikubwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair wa ma'as salam. Inshallah. See you in Jannah.